Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa wa chaneli yetu hii pendwa kabisa, tena yenye kufuatiliwa na watu wengi sana waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi, chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Leo hii tunaendelea na darasa nyingine, na darasa hili linatuambia ni namna gani zipoje sura za majini na mashetani. Haya leo yote tutayajua. Tutajua namna jini majini hawa sura zipoje za hawa majini na mashetani, kwa sababu katika hawa majini wamegawanyika kwenye upande wa marohani pamoja na hawa mashetani. Kwa hiyo sasa leo ndo tutajua sura zao namna zilivyo, na usiwe na hofu, usiogope, usije sasa ndo utaziona sasa live hapo zitakutisha sana, zitafanya. Hapana, tutaelezea sasa namna jinsi ilivyo. Lakini pia nimikumbushe ndugu zangu wapendwa kabisa ambao mnafuatilia kipindi hiki kwa muda huu, wakati huu, msiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, ili uendelee kupata darasa nyingine, kwani darasa inayokuja tutakuja kujua majini wanakula nini, na ukiachana na darasa hilo kuna darasa nyingine litakuja, je, majini wanazaa? Kwa zote hizo ni darasa ambazo zitatujia kwenye chaneli yetu pendwa hii. Lakini vile vile pia nipendelee kumikumbusha kwa nambari ya simu 0622 12 48 12, kwa nambari ya simu 0622 12 48 12. Kwa wewe ambaye hujabahatika kupata darasa zilizopita, nipende kukukumbusha tu, ingia katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba, chaneli yetu ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Utapata darasa zote, utapata mambo mengi sana yaliyopita. Lakini kama unalifuatilia hili darasa la kuhusu masuala ya majini, basi utapata darasa la kwanza na darasa la pili lililopita, na hapa tuko kwenye darasa la tatu ambalo linatuambia kuwa ni namna gani sura za majini za maruhani na mashetani jinsi zilivyo, na leo hii tutaenda kuzifahamu. Majini sura zao ni za kutisha. Majini sura zao ni za kutisha. Mfano wake ni kama matunda ya mti wa zakumu. Huo ndo mfano wake wa matunda hayo, matunda ambayo unatoa matunda, yani unatoa matunda ambayo yenye sura mbaya sana. Ndo tabia au ndo asili ya majini hawa kwenye upande wa maumbile au kwenye upande wa sura zao jinsi zilivyo. Matunda haya nadhani wenye kuyafuatia matunda hayo unaweza ukayaona matunda ambayo yanatoa, matunda hayo yanatoa sura mbaya sana, yanayofanana na mawe, yanayofanana na mawe. Matunda hayo yanafanana na mawe hivi, yanatoa sura mbaya sana, yanafanana hivi na mawe. Majini wanakuwa wana mkutano wa kila siku. Majini hao hao ambao sura zao wana asili sura mbaya, lakini sasa nadhani darasa lililopita wale ambao wamefuatilia wameona kuwa wana tabia kujibadilisha badilisha sura, maumbile. Lakini tukirudi kwenye asili sasa yao sasa, majini hao wanakuwa na sura mbaya, lakini hawa majini wanakuwa na mkutano wa kila siku. Lazima nizitoe hizi siri za majini ili tumalize haya matatizo, hizi shida za majini tuzimalize sasa. Lazima nitoe siri za majini. Mimi ndugu zangu wapendwa mnaofuatilia darasa zetu, nimekumbushe jambo moja. Wengi wao ambao wamefuatilia darasa zangu, hata katika yale mambo ya kitiba ambayo nimeelekeza, wengi wao walioyafanya wamepatia majibu na wamefanikiwa. Wengi wao ambao wameyafanya, sisemi wote, nasema wengi wao ambao wameyafanya yale darasa nilizozitoa, basi wameyapatia majibu na wamefanikiwa. Kwa sababu gani? Sipendelei kutoa kitu cha kubabaisha, nataka nitoe kitu nyie wenyewe mkifaidi, nitoe kitu nyie wenyewe mkielewe, nitoe kitu mkifahamu. Sitaki ile kufunga funga wala ile kuficha ficha. Na ndo faida kubwa sana ambayo unaweza ukaipata kwenye chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ambapo sehemu nyingine inaweza ikawa ni ngumu au ni bahati nasibu kupata mambo kama haya au kupata kufunguliwa kila kitu katika chaneli hii. Kwa chaneli nyingine inaweza ikawa ni bahati nasibu sana. Hivyo basi majini hao huwa wanakuwa na mkutano wa kila siku nyakati za kuchomoza kwa jua, nyakati za kuchomoza kwa jua. Lakini pia vile vile nyakati hizo ndizo ambazo wanafanya maasi yao. Nyakati hizo ndizo pia wanazofanya maasi yao kwa wale majini ambao hawako sahihi. Majini hao nazungumzia kwenye upande sasa wa mashetani, ndo nafasi yao pia kufanya maasi pale jua linapokuwa linachomoza. Lakini vile vile pia majini vile vile pia wanaweza kujigeuza wanaweza kujigeuza kuwa kama mbwa mweusi au paka mweusi. Majini hawa kimashaitani ndo haswa haswa huwa wanapenda sura hizo, kwa sababu mambo yao sio sahihi, mambo yao mambo yao sio sahihi, mambo yao huwa ni mambo yale ya nanili ambayo yaani wanakwenda tofauti, mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo majini haya mashetani ndo wanakuwa na tabia hiyo. Nimekumbushe tena majini hawa kwanza maaswi, yaani majini hawa wana tabia ya kuweka mkutano kila siku nyakati za kuchomoza kwa jua na kuzama kwa jua. Hizo nyakati mbili wanapenda kuzitumia sana. Mwanzo sikusema kuzama kwa jua, sasa naliweka sawa, kuchomoza kwa jua na kuzama kwa jua. Wanapenda sana kuweka hivyo vikao vyao, lakini vikao hivyo nyakati hizo pia wanapenda kuzitumia katika kufanya maasi yao. Lakini vile vile pia fitina na maasi yao mengi wanafanyia upande wa mashariki. Fitina na maasi yao mengi sana hawa majini huwa wanafanya upande wa mashariki, na nyakati wanazozitumia ni alfajiri pamoja na magharibi. Nikimaanisha kuwa inapochomoza jua na linapozama jua ndo wanakuwa wanatumia sana mambo hayo. Lakini vile vile pia majini nikaelezea kuwa wanapenda sana kujigeuza majini hawa wa kimashetani wanapenda kujigeuza kuwa katika hali ya mbwa mweusi au paka mweusi, kwa sababu majini wanapenda rangi nyeusi kutokana na sababu ya kiza. Wanapenda rangi nyeusi kutokana na sababu ya kiza. Kutokana na sababu ya kiza kivipi? Kuwa ile alfajiri ile giza giza na ile magharibi ile tayari jua inazama ile giza giza, tayari pale wanaweka vikao, tayari wanatumia ile rangi nyeusi. Kama ni mbwa mweusi au ni paka mweusi, tayari wanakuwa kama wanaingia kwenye yale maasi yao. Sasa wale mashetani ndivyo wanapokuwa sasa wanapata fursa ya kufanya mambo yao, ile giza ambayo giza giza ile ambayo tayari imeshaingia, na yeye akiwa mweusi, basi ni rahisi sana kufanya maasi yao. Wana maasi mengi mengi sana mabaya mabaya tofauti tofauti, lakini hapa mimi nilikuwa naelezea hizi sura za majini. Sura za majini ziko kwa mfumo huo na kwa mtindo huo. Hivyo basi nimekumbushe tu darasa litakalofuata litatuambia majini hawa wanakula nini. Darasa litakalofuata litatuambia majini hawa wanakula nini. Usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini vile vile pia namikumbusha nambari ya simu 0622 12 48 12 au 07 16 21 48 12. Na itakuja pia darasa ambalo baada ya hilo itakuja darasa jingine inasema, je, majini wanazaa? Na itakuja darasa jingine, je, majini wanaweza kutumika? Haya mambo yote tutayakuta katika darasa zinazofuata. Hivyo naombeni mfuatilie sana vipindi vyetu kupitia chaneli pendwa hii inayofuatiliwa na watu wengi sana ndani na nje ya nchi, ili kuweza kufaidi hayo. Shukrani.